Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukaketi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Leo nimekuwa challenge na uimbaji wa leo, na nataka niseme kama vile Bishop amesema. Na sijui ni kwa nini leo ilikuwa niongee the greater in you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu hana shida. Yesu amefungiwa katika mioyo ya watu. Na ikiwa Yesu hautamfungulia atoke, basi kunaweza kuwa na shida. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So ni vizuri vile tunaendelea, na kama kuna kitu kikiwa ndani yako, kitu hicho kama hautaweza kutafuta mbinu zote na njia zote kipate kutoka, kitakusumbua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ule usumbufu Yesu Kristo alipata ili mimi na wewe tukazaliwe. Ikiwa kuna kitu ameweka ndani yako na ndani yangu, kama kitu hicho hakitatoka, itakuwa ni hasara kubwa sana. Najua ni watu wachache sana wamejua Yesu alimwaga damu mara ngapi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake Yesu alimwaga damu kama mara saba. Na hiyo mara saba Yesu alimwaga damu, unakuta kila damu ilikuwa na maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu damu ya Yesu ya kupigiliwa misumari, hiyo maana yake ni kwamba yani lolote lile unashika liwe lina manufaa.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Damu alipigwa misumari, damu ikatoka kwa miguu ili itimie. Popote pale utapokanyaga, wewe miliki hapo. Maana neno la Mungu limesema. Yesu aliwekwa taji ya miiba na damu ikatoka kichwani. Kuna mambo mengi inasumbua kila mwanadamu, fikira za hapa na pale, lakini nia ile ya Yesu itakapokuja juu yako, unakuta wewe ni mshindi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu akatandikwa huu mgongo, yani ikawa ni kama tingatinga ilikuwa inapita. Damu hiyo tutakuja tuangalie siku nyingine, ina maana yake. Yesu akaenda hata wakati mwingine ndevu zake, wacha sisi tunakaa tuna shave, tunaenda kwa kinyozi nyolewa zake, Biblia inasema ziling'olewa, damu ikatoka. Biblia inasema hata Yesu alipoangikwa pale, yani haikutosha, walichukua mkuki wakatoboa, na walipotoboa, Biblia inasema vitu viwili, damu na maji. Na mtoto yeyote aliyezaliwa na kila mama yeyote ni lazima maji na damu ishuhudie. Kwa hiyo vile mzazi mama anapozaa mtoto wake na uchungu wake wote, ndivyo Yesu alikuwa kusikia uchungu ule akitobolewa ili damu na maji itoke, akazae kanisa lake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akazae kanisa lake mwenyewe. Na vile watu wanasema kuna uchungu, watoto wanasema kwa uchungu, hata Yesu alizaa kanisa kwa uchungu. Kwanza wake ulikuwa hauna huruma, maana ni mkuki, maji tangulie, damu, alafu kanisa lizaliwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ningependa ukajue huyo mtu mkuu aliye ndani yako, kama hautamwachilia, kama sitamwachilia kwa njia iwayo yoyote, inaweza kuwa na hasara kubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kitambo tufike mwezi wa tatu, tutafundisha mambo mengi. Maana mara nyingi umekuwa tu ukitendewa makosa, unaenda unaona mzee wa, anaitwa mzee wa Ng'ombe, na anasukuma kesi yako. Lakini Biblia hii nitakuonyesha wakati ukiruhusu mahali unatakiwa upeleke koti yako. Yaani ukipeleka koti yako mbinguni, mahali ambapo kuna mashahidi chungu nzima na watu wanakaa pale, shetani akipeleka mashtaka yako usiku na mchana na akiprosecute, watu wako pale na malaika na maelfu maelfu, na kanisa liko pale. Hata kama ulikuwa umetenda jambo hilo, Yesu anaweza simama pale, ule aliteleza lakini ametubu, Kwa hiyo Mungu, hii kesi naona itupwe, na kesi inatupwa mbinguni.
Amen.
Tukisha chambua neno la Mungu katika kiwango hicho, tutakuwa tumeenda mbali.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Sema the greater in me.
The greater in me.
Hiyo kwani ni kumaanisha nini? Maana tumesema kizungu, lakini hiyo kwani tumesema nini? Hiyo sasa tumeshtua nani kusema sasa hiyo tunamaanisha nini?
You are added up.
The greater in me. Ni kweli?
Kubwa aliye ndani yangu.
Mkubwa aliye ndani yangu. Lakini tunamaanisha nini? Je, huyu mkubwa unamuhisi? Maanake hakuna mtu anayeweza kuwa anatarajia kuzaa mtoto anataka ambiwe, wewe unaonekana wewe ni mjamzito. Hata wewe unajua. Na uhitaji manabii wa porini na uhitaji wa hata serikali imeenda mbio sana kuskani na kuambia, naona huyu mtoto wako ni mtoto wa kiume. Sasa max gani unataka kupata hapo? Uwe unajua ni wa kiume, ni wa kike, mtoto ni mtoto. Maana akija kile Mungu alichokusudia awe, hakutahitaji mchango wa daktari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mahali ulimwengu unafika, ni vizuri kugundua that greater in you. Nenda nami kitabu cha Wakorintho wa pili, mlango ni wa 4 na mstari ni wa 7. Mahali ambapo umepasoma kila siku, lakini ningependa tuangalie maandiko haya kwa njia ya undani. There is a greater in you. Kuna mkubwa anayekaa ndani yako, na unaweza ukamuita majina yote. Maana yani kuna mponyaji wa ajabu ndani yako, kuna songo wa ajabu ndani yako. Maana ye alikubali afanywe maskini ili wewe ukawe milionea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakapogundua that greater ulivyo, basi mambo mengi itakuondokea. Wakorintho wa pili mlango ni wa 4 na mstari ni wa 7. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi, mstari huo wa 7, lakini hazina hii, lakini tuna hazina hii katika vyumba vya udongo, katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
Vyombo.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema hicho kitu cha maana Mungu amekiweka ndani yako. Watu huwa na tabia ya kuficha, mimi sitaki nijulikane kama ni mhubiri, mimi sitaki nijulikane kama. Na ndio unaona hata wakati wa ibada ukitoa ushuhuda na unasikia mtu anasema, ai jamani, mniruhusu niimbe wimbo. Si wewe unaimba, ni kwa sababu yule aliye ndani yako anataka kuimba. Lakini wengine wanasema, ai ningeimba wimbo lakini masaa imeenda. Dada utaimba Jumapili ijayo. Niko na ushuhuda, kuna kitu Mungu anifanyia, masaa ya ushuhuda imeisha, hiyo utatoa Jumapili. Wakati utakapoelewa maandiko haya, the glory of God that has been deposited within you was not put there to be hidden. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kile kitu Mungu aliweka ndani yako, mara nyingi watu ukibatiza na kikawa ni cha kufichwa. Maana huyu mtu wa ndani huwa wakati mwingine usipojihadhari anaweza shindwa nguvu na mtu wa nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana mtu wa nje akisukuma ugali na nyama na kuku na chapati, ukicheza naye ni ngumi moja anakuweka chini. Maana nyama iko kwa tumbo na vitu vinono vinono viko kwa system, so mwili huu unajenga na ana uwezo wa kunyanyua mtu. Akwambia dada, usinichezee. Kwambia sikira, usinichezee. Na wewe ukishikwa unaangalia body ya mtu unasema, huyu mtu afadhali nilikubali yaishe, manake hii nguvu naona huyu mtu anaweza kuniua. Maana ana nguvu. So Biblia inasema hiyo nguvu ama kipawa hicho Mungu aliweka ndani yako hakupenda kiwe ni cha kufichika.
Alipenda kitoke na kiingie katika ulimwengu ili kipate kusajili watu katika safari ya kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. God's dream, yaani ndoto ya Mungu ni kukuangalia wewe na kukutazama ukiwa unafanya msako wa kutosha ili ukapate kujua wewe ni nani machoni pake na machoni pa watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio unaona mtu aliye na kitu ndani yake. Hata mtoto yeyote anayeenda shuleni na anapelekwa shuleni na anakuwa na kiu ya kuzungumza Kizungu, hata akizungumza broken English, hata mkicheka, yeye hajui kama mnacheka. Ukweli wa mambo sasa ameongea Kizungu na hataki kujua, na huwezi kumtoa hapo, manake anajua Kizungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So kuna kitu ndani yako, ndani yangu na ndani yetu. Na ndoto ya Mungu usiku na mchana ni kuhakikisha wewe unaendelea kukaa katika hali ya kusakanya hazina hiyo iliyowekwa ndani yako, yaani ndani ya mwili wa udongo, ili ipate kukusaidia wewe na kukufungua macho na ulimwengu ukapate kujua kwa kweli huyu ni fulani. Wakristo wa kwanza hawakwenda wakapelekwa mahali kwa mtoni, wakaambiwa kuanzia leo ninawabatiza muwe wa Kristo. Tabia ya Kristo, maisha ya Yesu ilionekana ndani yake, na watu wakasema hawa hata hatuna mjadala, hawa ni Wakristo. Na wakaja hawakufua dafu, maana hata mkisema nini, nyinyi ni Wakristo. Nataka tufike kiwango cha kwamba wewe ujue hiyo hazina Mungu aliweka ndani yako, aliweka na ana ndoto usiku na mchana, uendelee kujiweka katika hali ya kuleta hicho kitu Mungu aliweka ndani yako kwa njia ya kisawasawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Many have lived and died without having the glorious one in them unveiled. Watu wengi wamezaliwa na wakawa ni watu wanaotambulikana na watu, lakini wakafa bila hata ulimwengu kujua kwamba kulikuwa na kitu ndani yao, which is very dangerous. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani watu wamekufa na wakazikwa, lakini kile kitu waliona ndani ya watu ni mwili huu wa nje, mtu aliye mzuri, anayepiga tai, anayekaa smart. Hivyo ndivyo watu wameweza kudescribe mtu wa aina hiyo, lakini kile kilicho ndani yake, hata akifa, matendo yake inazungumza akiwa kaburini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu, mpango aliye naye na makusudi aliye naye kwa ajili yako na kwa ajili yangu ni kwamba ulimwengu ukapate kujua yeye ni mwana wa Mungu kupitia kwako wewe ambaye Mungu anakutumia kama daraja. Asifiwe Yesu. They lived and died weak outer vessel. All the world saw was the outer vessel that covered the glorious treasure. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mfano, ukiangalia zile kwaya ambayo ulizijua na zile unazozijua na zile za Tanzania unazipenda, zingine hata si za watoto wadogo wadogo, zingine hata si za vijana wadogo wadogo. Maanake hata watu wanaibuka siku hizi na unasikia mtu ni gospel singer anaenda na anapotelea njiani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani wanakuwa ni wasanii, wasanii kabisa, wasanii wa dunia. Lakini muimbaji ambaye ana kipawa atazaa waimbaji. Yaani nyimbo za dunia hata zingine zinakuwa ni nyimbo za dunia na zinakuwa ni nzuri hata kushinda vile watu wanaimba. Jina la Bwana libarikiwe sana. So ni vizuri kujua kile kilicho ndani yako, that great thing in you. Na Biblia inasema Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni muhimu kuendelea kujua wakati ulikuwa haujaokoka, ulijua vile ulivyoenenda. Tutakuja kuguza wakati mwingine kuhusu tabernacle, yaani hekalu ile Mungu aliambia wana wa Israeli, nataka sasa munitengenezee tabernacle. Tabernacle kwa Kiebrania ni mishkani. Na kwa sababu wakati mwingine wewe unaweza kujifanya ujui Kiebrania, kumbe mishkani ni maskani kwa Kiswahili. Sasa akaambia wana wa Israeli, hebu nitengeneze tabernacle, na wakatengeneza, na ikazungukwa na fensi kama vile unaona hii kanisa. Kuna outer court, na hiyo outer court unakutana na priest peke yake, na unakuja unamwambia, unakuja unamwambia mimi ninaitwa ABCD na ninaleta kondoo huyu, maana nilimkosa mtu hivi na hivi na hivi. Anakwambia wewe kaa kando. Priest sasa kama ni huyu kuhani, anaanza kuangalia ile kondoo, anaangalia kitu, anakagua, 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 anakagua. Alafu unaambiwa sasa, zile dhambi zako zote unazijua, wekelea kwa hii kondoo. Na anaweka, na akiweka, kuhani anaichukua. Sasa kuna ile outer court. Ukiingia katika tabernacle ya Mungu unakuta kuna madhabahu. Wacha hii madhabahu watu wanasemanga madhabahu. Wacha hii madhabahu watu wanavunjanga. Yaani madhabahu iko katika nyumba ya Bwana ambaye imejengwa na dhahabu. Na imejengwa kitu kama hii, unawekelea ule kondoo hapa. Na akiweka ule kondoo hapa anamchinja. Na nguo zao alikuwa anavalia nguo ile ambayo Mungu amepeana. Na anachinja ile kondoo. Na akichinja damu inaruka, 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 inaruka. Na anachukua anamweka pale na anateketea. Na akiteketea wewe unaenda. Dhambi zako zote zimeisha. Lakini ilikuwa unakaa kidogo, ukifanya tena dhambi tena unakuja. Na katika hiyo madhabahu unatoka hapo mahali ambaye sadaka ya kuteketezwa inateketezwa. Ukitoka mahala hapo, kulikuwa kuna mahali pengine kulikuwa kuna vinara saba vinakaa kuangaza katika ile taa. Na ukitoka ile hiyo kinara mbele kulikuwa kuna meza ambayo ilikuwa na mikate 12, ambapo ukitoka mahala pale kulikuwa sasa kitu kama pasia namna hii, ambaye sasa kama Mungu anakaa pale ndani, hakuna mtu anaweza kuingia hapo. Unafanyiwa mitihani yote, lakini wana wa Israeli wengi waliishia mahala hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ile mambo alikuwa nayo ilikuwa ni mambo ya nje. Na kuhani hakuwa anang'ara kama vile tunang'ara kutoka Januari mpaka Januari, toka 2015 mpaka 2020, anachinja, anachinja, damu inaruka, na hiyo nguo ilikuwa hairuhusiwi kuingia katika maji. Ikizeeka inachukuliwa, inararuliwa, inaruliwa, inatengenezwa tambi, inaenda inawekwa kwa ile taa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Biblia inasema tunayo hazina hiyo ya agano katika miili hii ya udongo. Tunaye sasa Yesu ndani ya mioyo yetu, na kitu kisicho cha kawaida kikiwa ndani yako, wewe mwenyewe unajua, na ni wajibu wako kuambia Mungu, hicho kitu umeweka ndani yangu unataka kifanye kazi namna gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Paul akiongea na kanisa hili la Wakorintho aliwaambia, but we have this treasure in the earthen vessel, that the excellency of the power may be of God and not of us. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani unakuta kwamba kama ni kipawa kimewekwa ndani yako na unajua kipawa hiki ni kama kimekuwa smart. Yaani kama ni kipawa cha uimbaji unaimba Na unajua katika uimbaji huu sina sehemu, ni kwamba kila maneno inayotoka, yani unatangazia watu maisha yao, unatangazia watu maisha yao, na watu wakiona wanaanza kuuliza, ai, kwani sasa huyu mtu amenitunga wimbo, kwani amenijuaje? Huyu mtu amenitunga wimbo ameniona? Kwa sababu Biblia inasema tuna hazina hii katika udongo, lakini kwamba tugundue ndani yetu sisi si watu wa kawaida. Asifiwe Mwokozi. Na nimetangulia kusema mara nyingi watu wamekuja katika dunia hii na wakafa na wakaenda hata bila kujulikana walikuwa ni watu wa aina gani. Asifiwe Mwokozi. Paulo anaendelea kusema, anasema, and God's dream and the desire is that you discover him and let him out. Kama unahitaji ushindi wa wowote, kama unahitaji uponyaji wa wowote, kama unahitaji baraka ziwazo zote, chochote kile unahitaji katika ulimwengu huu, it is just within you, it is within me. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama haujagundua kile Mungu ameweka katika roho yako, kile Mungu ameweka katika maisha yako, basi shetani anapata mwanya, na akipata mwanya anakimbia na anapeleka mashtaka yake. Huyu umeweka ABC ndani yako, hebu niambie kutoka Januari ni kitu gani umepata ndani ya kipawa hiki? Yaani shetani hatushtaki kwa mambo ya kubahatisha, anatushtaki kwa yale mambo ambayo Mungu ameweka ndani yetu na hatujagundua. Lakini kama unaenda undani wa maandiko, hiyo isikusumbue. Unaweza simama na ukajitetea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukihitaji ushindi, ukihitaji ufanisi, ukihitaji kuona utukufu wa Bwana, si wewe ukifanya kwa nguvu zako. Yule anayekaa ndani yako, Biblia inamtaja kuwa yeye ni mkuu kuliko yule anaishi ulimwenguni.